Hizo ni habari ambazo zimejitokeza katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Ukurasa wa pili ni habari kutoka gazeti la Zanzibar Mail, ambapo ukipata nakala hii utapata kujua kwa undani nini kimeandikwa katika gazeti hili. Na ukurasa wa tatu katika habari za kitaifa ni mwendelezo wa zile habari ambazo tumezikuta ukurasa wa kwanza, ambapo kuna habari inayosema serikali yatangaza kufunga skuli zote kudhibiti kuenea kwa korona. Vifaa vya kujikinga na korona vyaanza kuadimika. Kamati baraza la wawakilishi yaridhishwa miradi ZSSF. Waandishi watakiwa kutoa elimu maradhi yasiyoambukiza. Na kuna habari inayosema akamatwa kwa kutoa taarifa za uongo uandikishaji ZEC. Hizo ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Ukurasa wa nne kuna maoni yetu ambapo yanasema tahadhari ya mvua za masika ichukuliwe. Na katika uchambuzi wa habari, wanasiasa zingatieni usalama na amani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nikiendelea mbele na gazeti hili la Zanzibar Leo ukurasa wa 5 kuna habari kutoka kisiwani Pemba, ambapo kuna habari inayosema Mbuyuni watakiwa kuwalinda watoto na udhalilishaji. Kituo cha afya Mpale chaunganishwa na umeme wa jua. Habari hii imeandikwa na Abdi Suleiman kutoka kule kisiwani Pemba. Ukurasa wa 6 kuna habari kutoka mahakamani, ambapo kuna habari inayosema Helmet Almanusra limpeleke chuo cha mafunzo. Mashahidi hawafiki mahakamani, kesi ya kubaka yafutwa. Utingo mvunja sheria afikishwa mahakamani. Hizo ni habari za mahakamani kutoka gazeti hili la Zanzibar Leo katika ukurasa huu wa 6. Ukurasa wa 7 kuna habari inayosema mradi usindikaji mazao ya kilimo kuwakomboa vijana. Wajasiriamali Donge watakiwa kutumia fursa SMU. Wakulima Kilombero Kibokwa waomba kushirikishwa matayarisho ya kilimo. Na Gambo aifunga hoteli iliyotoa mgonjwa wa korona. Basi kwa habari kamili nunua gazeti hili la Zanzibar Leo uweze kusoma vizuri kabisa hii nakala ya Zanzibar Leo. Ukurasa wa 9 kuna makala yetu ambayo inasema Omar Khadir, kijana aliyefungwa kimakosa Guantanamo. Nunua gazeti hili la Zanzibar Leo uweze kujua kwa undani. Na ukurasa wa 10 kuna habari picha mbalimbali ambazo zimejitokeza. Msikilizaji na mtazamaji, hizo ndizo habari za kitaifa ambazo zimejiri katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Basi moja kwa moja niwarudishe kwa mwenzangu kule jijini Dar es Salaam, Sauda Abdallah, naye aweze kutujuvya kwa undani kile ambacho kimejiri katika magazeti yaliyomfikia katika studio zetu kule jijini Dar es Salaam. Kwako Sauda.
Na Mwanajuma Hamisi kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja anaanza kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa mbele nakutana na habari kubwa ambayo inasema kuwa mikakati kabambe dhidi ya korona, serikali yafunga shule zote kwa siku 30, yazuia mikusanyiko michezo yote. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. Kaya 540 zazingirwa na maji huko Rufiji. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Lakini ligi kuu yapigwa stop. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 24. Ukurasa wa mbele bado gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo inasema kuwa wahamiaji haramu 6 wa Ethiopia wanaswa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 7. Lakini 7 mbaroni kwa wizi wa mabilioni. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Habari kwa njia ya picha ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo nasema inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu hatua za awali zilizochukuliwa na serikali kutokana na kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini. Habari kwa njia ya picha hiyo inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kama linavyoonekana muonekano wake kwa siku ya leo, na huu ndo ukurasa wake wa mbele, na hizo ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo.
Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na likamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema kuwa tahadhari, bunge limesitisha ziara ya wanafunzi na makundi mengine kutembelea bungeni, habari ikipatikana ukurasa wa ndani. Lakini korona yazua mshindo, habari pia inapatikana ukurasa wa mbele. Shule zote za awali, msingi, sekondari zafungwa nchi nzima ni kwa siku 30. Pia mikusanyiko isiyo lazima marufuku. Waziri mkuu asema lengo ni kulinda raia dhidi ya maambukizo. Lakini bunge latoa tamko uratibu mpya vikao kamati wawekwa wazi. Habari pia inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Uhuru bado ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema kuwa IGP Sirro atoa angalizo muhimu kwa wanasiasa. Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro amewataka wanasiasa wenye lengo la kufanya shughuli za kisiasa kuhakikisha. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti hili kuna habari ambayo nasema jinsi ya kujikinga na korona ni kufunika mdomo, funika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kutumia kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu ya mikononi. Pia misuguano, epuka kusuguana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa. Pia usafi unatakiwa, nawa mikono kwa sabuni na maji yenye kutiririka. Pia ukiona dalili za mtu mwenye maradhi hayo unaambiwa toa taarifa ili kuchukuliwa hatua zinazostahili. Pata habari hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema kuwa Polepole amri poa Mbowe kuhusu korona. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Na hili ndio gazeti la Uhuru kama linavyoonekana, na hizi zote ndio kurasa zake za mbele la gazeti hili, na hizi ndizo habari zilizopata nafasi za juu katika gazeti la Uhuru. Nikiachana na gazeti la Uhuru nikiliweka pembeni moja kwa moja na likamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele Mwananchi laandika kuwa uamuzi mzito, serikali ya amuru kufungwa kwa shule kuanzia chekechea hadi kidato cha sita kutokana na korona. Vifaa vya kujikinga na maambukizi bei juu, wananchi wachukua tahadhari. Habari ikipatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini habari kwa njia ya picha ikionyesha wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakichagua viatu katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam jana, huku wakiwa wamevaa maksi usoni kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Picha hiyo inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Mwananchi bado lina habari nyingine ambayo nasema kuwa mambo yaliyosimamishwa ni kuzuia mikusanyiko mikubwa ndani na nje isiyokuwa ya lazima, semina, warsha, makongamano na mikutano ya kisiasa. Pia kufunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha sita kwa siku 30, kusitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo ligi kuu ya Tanzania kwa kipindi cha mwezi mmoja. Pia habari nyingine ukurasa wa mbele waandika kuwa matajiri walivyoungana mikono vita dhidi ya korona duniani, habari ikipatikana ukurasa wa 25. Lakini wagonjwa wodini waliobebwa kwenda kupiga kura uchaguzi mkuu mwaka 1070, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa ndani katika gazeti hili ambapo inasema uchaguzi mkuu mwaka 2020. Pia ukurasa wa mbele kuna habari nyingine inasema mapitio ya dereva teksi aliyembeba mgonjwa wa korona. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Ni mapitio gani hayo? Ukipata nakala yako gazeti la Mwananchi litakujuza zaidi. Lakini bado ukurasa wa mbele gazeti hili pia tunaambiwa tuchukue tahadhari kwa ugonjwa wa korona, ambapo taarifa ya dharura kwa afya ya umma inasema kuwa nawa mikono kwa maji safi na sabuni mara kwa mara. Pata nakala yako gazeti la Mwananchi utayajua hayo. Moja kwa moja hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana, na huu ndio ukurasa wake wa mbele, na hizi ndo habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili. Nikiachana na gazeti Mwananchi moja kwa moja nikihitimisha kurasa za kitaifa katika gazeti la Nipashe, ukurasa wake wa mbele Nipashe laandika kuwa tishio ya korona, serikali yachukua uamuzi mgumu. Anasema shule zote zafungwa kwa siku 30. Yapigwa stop, maksi za paa na kuadimika. Habari ikipatikana ukurasa wa 2, wa 3, wa 4 na wa 23. Lakini bado ni hili la Nipashe ukurasa mbele Kwa mitutu katika mgonjwa wa kwanza nchini azungumza na ukurasa wa pili ya habari. Balaa la korona, bei ya vifaa vinavyosaidia kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona imepaa, huku serikali ikiwaonya wafanyabiashara kwa kupandisha bei ya vifaa hivyo. Habari pia hiyo inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Na huu ndio ukurasa wake wa mbele gazeti la Nipashe kama unavyoonekana katika muonekano huu, na hizi ndio habari zilizopewa uzito wa juu. Nikihitimisha kurasa za kitaifa, nikurejeshe kwako Mwanajuma Hamisi kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo. Lakini nikirudi, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, nitakuangazia kurasa za kimataifa, tahariri, michezo na burudani katika kurasa za nyuma za magazeti ambayo nilokuwa nayo mezani kwangu. Kwako Mwanajuma.
Asante, asante, asante sana Sauda Abdallah, msikilizaji na mtazamaji wa ZBC. Nami niendelee kuliangaza gazeti hili la Zanzibar Leo katika habari za kimataifa, ambapo kuna habari inayosema wanawake Ujerumani wanalipwa 20% chini ya mshahara wa wanaume. IRGC iko tayari kivita kukabiliana na korona Iran. Washukiwa shambulizi lililoua Paris kupandishwa kizimbani. Mahakama Urusi yaidhinisha mapendekezo katiba ya Putin. Nikilifungua gazeti hili la Zanzibar Leo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, katika ukurasa wa 19 kuna habari hapa zimejitokeza za kitaifa, ambapo kuna habari inayosema Tanzania kushiriki mkutano wa kimataifa mabadiliko ya tabia nchi. TAMISEMI yazitaka PHC kuandaa mikakati kupambana na virusi vya COVID-19. Hospitali ya KCMC yaakhirisha mkutano wa kimataifa kutokana na korona, wazuia watu wengi kumkagua mgonjwa mmoja. Hizo ni habari za kitaifa. Katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo kuna habari za Afrika Mashariki, ambapo kuna habari inayosema UNHCR yahitaji dola 290 kusaidia wakimbizi wa Burundi. EAC yasitisha shughuli zake kwa hofu ya korona. Korona yaendelea kusambaa Rwanda. Wauguzi wagonjwa virusi vya korona Kenya waanza mgomo. Hizo ni habari za kimataifa pamoja na Afrika Mashariki ambazo zimejitokeza katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Niwarejeshe tena kwa mwenzangu Sauda Abdallah kule jijini Dar es Salaam, naye awajuve habari za kimataifa pamoja na michezo. Kwako Sauda.
Asante sana Mwanajuma. Moja kwa moja kurasa za kimataifa katika gazeti la Uhuru laandika kuwa korona ya waingiza vitani Marekani na China, habari ikipatikana katika ukurasa wa kimataifa. Lakini wajeruhiwa watu 18 wamejeruhiwa nchini Thailand katika jimbo lililokumbwa na uasi wa Yala baada ya mabomu mawili kuripuka nje ya ofisi za serikali. Habari ikipatikana pia ukurasa wa kimataifa. Lakini Uturuki imesema wamebaini watuhumiwa 93 wanaochapisha taarifa zisizokuwa na msingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mlipuko wa virusi vya korona ambazo ni za uchochezi na zinalenga kueneza hofu miongoni mwa watu. Hizo ni kurasa za kimataifa katika gazeti la Uhuru. Lakini sasa moja kwa moja tuziangaze tahariri katika magazeti ambayo nilikuwa nayo, nikianza na mhariri wa gazeti la Uhuru anasema kuwa wananchi si jukwaa sahihi la Mbowe kudai anayoita tume huru ya uchaguzi. Huyo ni mhariri wa gazeti la Uhuru. Lakini mhariri wa gazeti la Nipashe katika maoni yake kwa siku ya leo anaye pia kusema, anasema maji ya ziwa Victoria yawe fursa kwa wakazi wa mkoa wa Tabora. Huyo ni mhariri wa gazeti la Nipashe. Lakini mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika maoni yake anasema kuwa ukweli wa Korona uelezwe bila ya kuzua hofu kwa jamii. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikihitimisha kurasa za maoni ya wahariri katika gazeti la Mwananchi, na kutana na mhariri anasema kuwa wafanyabiashara wasitumie korona kujinufaisha. Huyo ni mhariri wa gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja sasa tuzigeukie kurasa za michezo na burudani katika magazeti ambayo niko nayo mezani kwangu, nikianza na gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa za michezo na burudani, kuna habari ambayo anasema kuwa 30 idadi ya siku ambazo serikali imetangaza kutokuwa na michezo, hofu ya virusi vya korona, serikali yasimamisha ligi kuu TPLB ya kutana kwa dharura, kambi Stars yavunjwa. Habari inapatikana ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo na burudani. Euro hadi mwakani ndivyo inavyosomeka, lakini Tereira aanza tizi na pambano la Mwanyiko la hairisha la mamilioni Yanga kizaazaa. Habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma, kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Uhuru, na huu ndio ukurasa wa nyuma kama unavyoonekana katika gazeti la Uhuru kweli daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani, na likamata gazeti la Nipashe kurasa za michezo na burudani, kuna habari ambayo anasema kuwa Kani agombewa na Juve na Madrid. Habari hii inapatikana ukurasa wa 9 wa ndani katika gazeti la Nipashe. Lakini beki Stars azuiwa.